Hizi ni habari zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kuaminika pande zote za dunia.
Langu jina ni Yusto Barnaba, karibu. Madereva wa bajaji nchini wamemwomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kuangalia namna bora ya kuweka usimamizi wa mikataba kwenye sekta ya usafirishaji, hususan usafiri wa magurudumu mawili almaarufu kama pikipiki na usafiri wa magurudumu matatu bajaji, kutokana na uwepo wa mikataba kandamizi kwa madereva wa vyombo hivyo kutoka kwa baadhi ya wamiliki. Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji taifa Said Kagomba Chenja kwenye hafla ya miaka 15 ya umoja wa bajaji jiji la Mbeya iliyoambatana na makabidhiano ya pikipiki 8 na bajaji 2 kwa vyama vyao zilizotolewa bure na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa kushirikiana na Dr. Tulia Ackson, ambao wamesema mikataba kandamizi imekuwa ikiwaumiza kwa kiwango kikubwa bila kujali afya ya dereva wa chombo hicho. Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson amesema baada ya kuliona hilo, kwa kushirikiana na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ wameamua kutoa bajaji 2 kwa chama hicho na pikipiki 8 kwa chama cha bodaboda watakazoziendesha wao wakiwa wamiliki na kuwapunguzia adha ya mikataba hiyo kutoka kwa watu binafsi. Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS imeeleza mafanikio yake katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya barabara, ambapo ipo miradi iliyokamilika inayoendelea na ujenzi pamoja na ile iliyopo kwenye manunuzi. Akizungumza katika jukwaa la mafanikio ya wilaya Iringa, kaimu meneja wa TANROADS Mhandisi Hosea Machaka amesema kuwa maboresho ya uwanja wa ndege uliopo kata ya Nduli umekamilika, ambapo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 63, huku akitaja kuwa utasaidia katika safari za kibiashara na kuongeza watalii mkoani Iringa. Aidha, Mhandisi Machaka amesema kuwa miradi inayoendelea na ujenzi ni pamoja na jengo kubwa la ghorofa moja la abiria katika uwanja wa ndege wa Nduli, barabara ya lami kutoka Ipogolo kwenda wilaya ya Kilolo, barabara ya lami kuelekea hifadhi ya taifa ya Ruaha na ile ya mchepuko kutoka chuo kikuu cha Iringa mpaka Igumbilo. Sambamba na hayo, Mhandisi Machaka ameongeza kuwa mradi wa barabara uliopo kwenye manunuzi ni ule kutoka Iringa mjini kuelekea Pawaga ambayo ni zaidi ya kilomita 71. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ametoa rai kwa Watanzania kuhakikisha wanasimama mstari wa mbele ili kupinga ukatili wa kijinsia kama ambavyo ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosisitiza kuhusu kuzingatia utu na kuheshimu haki zote za kibinadamu. Profesa Kabudi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni ya siku 16 za uharakati dhidi ya ukatili wa kijinsia na kueleza kuwa miaka 30 ya mkataba wa kimataifa wa Beijing uliofanyika jijini Dar es Salaam. Aidha, Profesa Kabudi amesema Tanzania itaendelea kupokea ushauri wa wadau mbalimbali kuhusu sheria zinazohusu wanawake na watoto pamoja na kuheshimu mikataba mbalimbali ya kimataifa inayopinga ukatili wa kijinsia. Maadhimisho ya siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili wa kijinsia yamebeba kauli mbiu isemayo chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Habari za mataifa mbalimbali.
Umoja wa Mataifa umetoa mwito kwa serikali ya Somalia kuongeza uwekezaji katika vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia nchini humo. James Swan, kaimu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, ametoa mwito huo na kutaka kupasishwa sheria ya kuharamisha unyanyasaji wa kijinsia kwa mujibu wa makubaliano ya kimataifa ya haki za kibinadamu ambayo Somalia tayari ni mwanachama wake. Kauli mbiu ya kimataifa kampeni ya mwaka huu ni ungana na wekeza katika kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kampeni hiyo pia imetoa mwito kwa serikali zote duniani kushiriki kadiri zinavyoweza kwenye jitihada za kuzuia unyanyasaji wa kijinsia. Katika sehemu moja ya taarifa yake, Swan amesema kushughulikia unyanyasaji wa kijinsia kunahitaji rasilimali za kifedha na nyenzo, hasa Kwa kuzingatia wajibu wa kulindwa wanawake, watoto, watu wenye ulemavu na jamii za watu wachache ambao wako hatarini zaidi kwa unyanyasaji wa kijinsia. Vilevile amesema kuwa katika muda wote wa siku 16 Umoja wa Mataifa nchini Somalia utashirikiana na serikali na asasi za kiraia katika jitihada za pamoja za kukomesha unyanyasaji wa kijinsia na kuharakisha mchakato wa kutungwa sheria za kuwalinda wanawake pamoja na wasichana. Na kabla ya kuhitimisha El Olama Habari, hizi ni miongoni mwa habari tulizokuwa nazo. Madereva wa bajaji nchini wamemuomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kuangalia namna bora ya kuweka usimamizi wa mikataba kwenye sekta ya usafirishaji hususan usafiri wa magurudumu mawili almaarufu kama pikipiki na usafiri wa magurudumu matatu almaarufu kama bajaji kutokana na uwepo wa mikataba kandamizi kwa madereva wa vyombo hivyo kutokana na kutoka kwa baadhi ya wamiliki. Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS imeelekeza mafanikio yake katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya barabara ambapo ipo miradi iliyokamilika inayoendelea na ujenzi pamoja na ile iliyopo kwenye manunuzi. Na Umoja wa Mataifa umetoa mwito kwa serikali ya Somalia kuongeza uwekezaji katika vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia nchini humo. Na huu ndio mwisho wa El Olama Habari. Kwa taarifa nyingine ungana nasi saa 12 kamili za jioni katika Dira Duara, lakini pia usisite kuendelea kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la El Olama FM, pale YouTube ni El Olama Media. Langu jina ni Yusto Barnaba na endelea kuwa nasi.
Hizi ni habari zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kuaminika.